Hello, listeners. I greet you in the wonderful name of Jesus.
Na wasalimia watazamaji kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to this wonderful time on Hebron TV
Karibu sana katika Hebron TV
as we connect with you
na tunavyowasiliana na nyinyi
through the miracle of the airwaves
kupitia muujiza huu wa hewani.
and encourage you in the area of prayer
Nataka nikutie moyo katika eneo la maombi
and devotion to God.
na kujitoa kwa Mungu.
I want to thank Bishop Manasseh
Nataka nimshukuru Askofu G.
and his wonderful media team
Manase na timu yote ya media ya Hebron TV
for this opportunity to minister to you today.
kwa fursa hii aliyonipa ya kuhudumu mahali hapa.
My name is Pastor Jesse Samuels,
Jina lake ni Pastor Jesse Samuel,
and I come from South Africa,
anatoka Afrika ya Kusini
from the beautiful city of Durban.
katika mji mzuri wa Durban,
And it is just as beautiful as this beautiful city of Dar es Salaam.
na ni mji mzuri kama ulivyo huu mji mzuri wa Dar es Salaam.
And we have one thing in common.
Na kuna kitu kimoja ambacho kinafanana kati ya Dar es Salaam na Durban, kwamba tunashirikiana bahari moja ya Indian Ocean.
We share the same ocean, the Indian Ocean, yes.
Indian Ocean, bahari ya India, ya Hindi.
I have a family and a wife and three daughters
Nina familia, nina mke pamoja na mabinti watatu na wajukuu watatu,
and three grandchildren, 5 dogs and 1 cat.
mbwa watano na paka mmoja.
All part of my family.
Wote hao ni sehemu ya familia yangu.
God's giving me responsibility over all of them.
Ya, wote hao na wahudumia.
So I bring greetings from Durban
Nataka kuwaletea salamu kutoka Durban
and from my home church, Durban Christian Tabernacle.
na kutoka kwenye kanisa la nyumbani. Durban Christian Tabernacle ndio kanisa la kuabudu.
And I know my family back there are wonderful
Na familia yangu kule ni familia nzuri sana.
and amazing children of God.
Nina familia ama kanisa ambalo wanampenda Mungu
Just like all of you here in Dar es Salaam, in Tanzania.
kama jinsi ambavyo makanisa mengi yako hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania.
And so I know today we're going to talk about prayer.
Nataka leo tunataka tuongee juu ya maombi.
Not only about the benefits of prayer,
Sio tu juu ya faida ya maombi.
but some of the things that we need to understand
Kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu
as we embark on this journey of relationship.
tunapoingia katika safari ya maombi ambayo ni safari ya mahusiano.
Now, that's where I'm going to start with relationship.
Na hapo ndipo ninapoanzia mahusiano.
Now, you would find
Na utafahamu ya kwamba
that it's easy to have a conversation
ni rahisi kuwa na mazungumzo
with somebody that you're comfortable with.
na mtu ambaye unamfahamu.
It's easy to have a conversation with somebody you trust.
Ni rahisi kuongea na mtu ambaye unamwamini.
It's easy to have a conversation with somebody you're closely connected to.
Ni rahisi kuwa na mazungumzo kuna mtu ambaye uko karibu pamoja na yeye.
When you meet a friend and you're comfortable with him,
Unapokutana na rafiki zako ambao uko unawafurahia, unaweza ukasimama na mkaongea na mkafurahia maisha.
you can stand and just talk to him in such a nice way. You don't have to worry about formalities
Huna haja kuwa na wasiwasi juu ya kwamba labda lazima kuwe na utaratibu maalum wa kuongea,
because your friendship is based on all of the good qualities.
kwa sababu urafiki wenu msingi wake ni uhuru na kufurahiana.
And then what about a relationship with your mom or dad?
Je, uhusiano wako na baba na mama yako ukoje?
Or with your children?
Ama uhusiano wako na watoto wako?
You would find that type of conversation, because of the connection,
Na utakuta kwamba mazungumzo yao, kwa sababu ya muungano, uhusiano mlionao,
the relationship, you find that it's easy to talk one to the other.
unafahamu na unaelewa kwamba ni rahisi kuongea na baba au kuongea na mama.
Like when a child comes home from school, walks into the house and say, "Mom, give me some food."
Ni kama mtoto akirudi kutoka shule, anakuja nyumbani, anasema mama, naomba chakula.
It's easy.
Ni rahisi.
She doesn't go or tell Mom, "Excuse me, mother,
Haji akasimama, asema mama, samahani sana,
I want some food."
ninataka chakula.
Yeah, they don't talk like that.
Haongei hivyo kwa sababu ya uhusiano na mama yake.
Because of the relationship. It comes up with love and respect and understanding.
Anakuja kwa upendo, ni heshima na ufahamu, na anasema mama, nataka chakula.
And say, "Ma, I want some food." It's easy to speak to each other when there's relationship.
Ni rahisi kuongea kama kuna uhusiano.
And you'll find that in every area of your life,
Na unakuta kwenye kila eneo la maisha yetu
that the easiness of your relationship
jinsi ambavyo mahusiano yanaleta urahisi
will depend on the closeness of that relationship.
inategemea na ukaribu wa huo uhusiano.
I remember when I was growing up in the church,
Nakumbuka nilipokuwa nakuwa pale kanisani,
I found praying very difficult.
nilikuta kwamba kuomba ni ngumu sana.
Whenever we're in a group,
Tukiwa kwenye kikundi,
and it was a prayer group, one of my biggest fears
na ilikuwa ni kikundi cha maombi, moja kati ya kitu nilichokuwa naogopa sana,
was if they'll ask me to pray.
wakiniambia niombe.
I'm sure you know what I'm talking about.
Nina uhakika unajua ninachokisema.
Because all of us was in that position at one time or the other.
Na muda wote ilikuwa katika hiyo nafasi pale,
And we listen to somebody else, how nice they pray,
na tunamsikiza mtu mwingine wanavyoomba vizuri,
and we want to try to emulate or be like that.
na tunajaribu kuiga kama wanavyoomba.
That's not prayer.
Hayo sio maombi.
You see, prayer
Maombi
is based on relationship with God.
msingi wake ni uhusiano na Mungu.
If you don't have a relationship with God,
Kama huna uhusiano na Mungu,
you're going to have a problem praying.
utapata shida katika kuomba.
The only time you will pray
Muda pekee utakaokuwa unaomba
when things are going bad.
ni wakati mambo yamevurugika kwenye maisha.
Oh Lord, I need this.
Bwana, nahitaji hiki.
It's only when you're panicking, then you want to pray.
Wakati umepaniki, hapo ndipo nataka kuomba, na hata namna ya kuomba hujui.
And that too, you don't even know how to do it well. Then you call on the God that you have no relationship with.
Tena unamuita Mungu ambaye huna uhusiano naye.
Relationship.
Uhusiano.
Now, I spoke about you a little bit and about us.
Nitaongea na wewe na katikati yetu,
But now we're going to talk about God.
lakini sasa tunaongelea juu ya Mungu.
I want to talk about a God that loves you.
Nataka niongee juu ya Mungu anayekupenda,
The God that cares for you.
Mungu anayekujali,
The God that was merciful,
Mungu ambaye ana rehema sana kwako,
regardless of what you do or don't do.
bila kujali mambo unayoyafanya ambayo huyafanyi, anakupenda.
He loves you. And I can tell you without a shadow of doubt, I can tell you without a shadow of doubt that I'm speaking about the God of the Bible.
Na nataka niwaambie bila wasiwasi wowote, naongea juu ya Mungu wa Biblia.
No other God, no other ism.
Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine.
I'm speaking about the God of the Bible.
Naongelea juu ya Mungu wa Biblia.
It is the only book
Hiki ndiko kitabu pekee ambako Mungu anasema nakupenda,
where God says, I love you. Doesn't matter what you've done, I love you.
haijalishi umefanya nini, nakupenda.
I'm prepared to forgive you.
Na anasema yuko tayari kukusamehe.
I want to bless you.
Nataka nikubariki,
I want to get you out of that situation and put you in a good situation.
nataka nikutoe katika hali hiyo na kukuweka mahali pazuri zaidi.
It is only the God of the Bible that promises you that.
Ni Mungu tu wa Biblia ndiyo anaweza kusema hivyo.
God is not shy.
Mungu hana aibu,
He says directly,
anasema moja kwa moja
I love you.
nakupenda.
That's God.
Huyo ni Mungu,
That's what he taught us, to love one another as he has loved us.
na ndio maana anatuambia tupendane sisi kwa sisi kama yeye anavyotupenda.
Now,
Sasa
this God who loves you so much
huyu Mungu anakupenda sana,
is prepared to forgive you your sins.
yuko tayari kukusamehe dhambi zako.
Doesn't matter what you did.
Haijalishi umefanya nini,
Doesn't matter what your weaknesses are.
haijalishi udhaifu wako, haijalishi mambo yako yako nyuma, Mungu wetu Yesu Kristo ni Mungu anayesamehe.
Doesn't matter about your past. Our God, Jesus Christ, is a forgiving God. Is a God that yearns to have a relationship with every one of you.
Ni Mungu ambaye anapenda kuwa na uhusiano na kila mmoja wetu.
You and I can speak about that today because of our relationship with Jesus Christ.
Mimi na wewe tunaweza kuongea juu yake kwa sababu tuna mahusiano na Bwana Yesu.
Now, I want to go to scripture.
Nataka niende kwenye maandiko
In the book of Matthew, chapter 6,
katika Injili ya Mathayo sura ya 6,
we're going to be reading from verse 5 to verse 14.
tutasoma kutoka mstari wa 5 mpaka wa 14. Nitasoma kwa Kiswahili. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye mbinguni.
Na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
The Bible says that God is ever ready
Biblia inasema Mungu yuko tayari
to forgive you your sins.
kukusamehe dhambi zako.
Now, what has all this got to do with prayer?
Haya mambo yote yana uhusiano gani na maombi?
One of the things that stops us from praying
Moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tusiweze kuomba ni kwa sababu tunajisikia hatia.
is because we feel guilty. We feel that we're not good enough.
Tunajiona sisi si wazuri kiasi cha kutosha.
We feel that prayer is for those that are special.
Tunadhani kuna watu ambao ni maalum na special wa kumwomba Mungu, waaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa, wale watu wana maombi, wale wanaokesha kwenye miomba.
The bishop, the pastor, the elders, the prayer warriors, the intercessors. We feel that they are special.
Tunadhani hao ndio watu wa kuomba.
Oh, no doubt they are.
Ni kweli wako hivyo,
But prayer is not only for them.
lakini maombi sio kwa ajili yao tu.
God calls all of us because we all belong to the family of God.
Mungu ametuita wote tuje kwenye maombi, kwa sababu sisi wote ni wanafamilia ya Mungu, na sisi wote tukiwa tuwe kwenye uhusiano huo na Mungu.
And we all should be in that same relationship. So God's called for you too.
Mungu anakuita na wewe pia,
He wants to listen to your voice.
anataka asikie sauti yako,
He wants to hear what you've got to say.
anataka asikie unasema nini.
Oh, He knows everything, but He wants to hear your voice.
Anajua kila kitu, lakini anataka asikie sauti yako.
That's something else about God.
Kuna kitu kingine juu ya Mungu.
The Bible says He is Alpha and He's Omega,
Biblia inasema yeye ni mwanzo na mwisho.
the beginning and the end.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
That means He knows everything.
Maana yake anajua kila kitu.
There is nothing you could ever do.
Hakuna unachoweza kufanya.
There's nothing that you've ever done
Hakuna unachoweza kufanya au kusema Mungu hakijui.
or said that God doesn't know. You can't hide from Him.
Huwezi kumficha kitu.
Oh, you can't hide from Him.
Huwezi kumficha Mungu.
He knows everything about you.
Anajua kila kitu juu yako.
So, what are you afraid of?
Sasa unaogopa kitu gani?
You're going to talk to God who knows everything about you.
Unatakiwa ongee na Mungu ambaye anajua kila kitu juu yako.
It's easy just to tell Him, Lord, I'm a sinner.
Ni rahisi sana. Mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuangusha mara nyingi, nina udhaifu huu, mimi ni muongo sana.
I've let you down. Lord, I got this weakness. Lord, I tell lies a lot. Whatever it is, God knows.
Yeye hayo yote Mungu anayajua, na ni rahisi kuongea na yeye.
It's easy to talk to Him. You see, the biggest reason why we don't speak, we don't pray,
Na sababu kubwa kwa nini hatuombi, kwa sababu tunafikiri sisi sio wazuri, na ni hofu
because we think that we're not good enough. And it's fear that stops us from praying.
ambayo inatufanya tusiombe. Tusiombe hofu.
Fear that we may not be able to say things right.
Hofu kwamba hatuwezi kusema mambo mazuri mbele za Mungu.
I want to tell you about my mother today.
Nataka nikueleze juu ya mama yangu.
My mother passed away 12 years ago.
Mama yangu alitangulia mbele za Bwana miaka 12 iliyopita.
She was almost 80.
Alikuwa na umri wa miaka 80.
She was about 80 years old.
Miaka 80.
Now, my mom was crippled in both her hands.
Mama yake alikuwa amelemaa kwenye mikono yake yote.
In her right hand, she only had 60% use.
Mkono wake wa kulia ulikuwa unatumika 60% tu.
In her left hand, she only had about 20% use.
Katika mkono wake wa kushoto alikuwa anaweza kutumia 20% tu.
She brought up 7 children.
Amezaa watoto 7.
I'm the oldest of the 7.
Mimi ndio mkubwa kwenye hao 7.
My father died when I was 17 years old.
Baba yangu alifariki nikiwa na miaka 17.
Now here's something else about my mom.
Na hicho kitu kingine juu ya mama yangu,
She couldn't speak properly.
Alikuwa haongei vizuri, hajawahi kwenda shule,
She never went to school. She couldn't read or write.
alikuwa hawezi kuandika wala kusoma,
Even when she spoke a language,
na hata anapozungumza lugha
her language was so broken up.
yake ilikuwa sio nzuri sana.
She would use words from different Indian languages.
Alikuwa akitumia maneno kwenye lugha tofauti za Kihindi.
To most people, she made no sense.
Kwa watu wengine alikuwa haongei la maana lolote.
Even to us as children, when my mother prays, we don't know what she's saying.
Hata kwa watoto wake, mama yake akimsifu hatuelewi anaongea nini.
We only know maybe one word here and one word there.
Tunafahamu neno moja hapa, neno moja pale,
But she had a relationship with God.
lakini alikuwa na uhusiano na Mungu.
We were very, very poor.
Na sisi tulikuwa maskini sana,
And we just had every day just enough food in our house.
tulikuwa na chakula cha siku moja tu,
7 children growing up.
watoto 7,
An illiterate mother,
na kwa mama ambaye hajaenda shule, ambaye ni mlemavu kwenye mikono yake.
crippled in her hands. Society said she was not much. Society said that she wasn't anything.
Watu walikuwa wanasema hawezi kufanya chochote kile.
I'm sure that some of you know what I'm talking about.
Naamini kuna wengine wanaelewa ninachokizungumza.
Your friends may have written you off.
Rafiki zako wanaweza kuwa wamekuchoka,
Your family must have said you're not good enough.
familia yako wanaweza kusema wewe bwana sio mzuri, huwezi.
But I want to tell you something today.
Lakini nataka nikuambie kitu kimoja leo.
God says that you are special to Him.
Mungu anasema wewe ni mtu maalum kwake.
My mom couldn't speak properly,
Mama yake alikuwa hawezi kuongea vizuri,
but she knew her God,
lakini alikuwa akimjua Mungu wake na alikuwa na uhusiano na Mungu.
and she had a relationship with Him. We may not be able to understand what she was saying,
Hatukuelewa kile alichokuwa akikiongea, lakini Mungu alikuwa anamuelewa.
but God knew. God understood.
Mungu alikuwa anamuelewa.
She loved to pray.
Alikuwa anapenda kuomba.
Now here's something.
Hapa kuna kitu kimoja.
In the area that we lived, we were one of very few Christian families.
Katika eneo ambalo tunaishi, tulikuwa moja kati ya familia chache za Kikristo.
Most of the families were Hindu.
Familia nyingi zilikuwa za dini ya Kihindu.
And even though we were the poorest in the area,
Japo tulikuwa sisi ni maskini kuliko watu wengine wote,
our neighbors were always good to us.
mafamilia majirani zao walikuwa ni watu wazuri kwao.
Whenever there was a problem in their homes, whether somebody got sick,
Pakiwa na tatizo nyumbani, kama mtu anaumwa,
these Hindu families
hawa majirani wa Kihindu
would call my mom to come and pray for them.
walikuwa wanamuita mama yake kwenda kuwaombea.
This woman who couldn't speak properly,
Huyu mwanamke ambaye alikuwa hata kuongea vizuri hawezi,
remember, she was short and she was crippled
alikuwa mfupi na mikono yake imelemaa na masikini mno,
and very poor. But they saw something in her.
lakini waliona kitu ndani yake.
They may not have understood a prayer,
Walikuwa hawaelewi maombi yake,
but they saw the love of God in her.
lakini waliuona upendo wa Mungu ndani yake.
They knew that she had a supernatural relationship with God.
Walijua kwamba ana uhusiano maalumu na Mungu,
And they would call my mother to come and lay hands on them
na walikuwa wanamuita mama yake kwenda na kuwawekea mikono na kuwaombea.
and to pray for them. I want to look straight into the camera right now.
Na sasa hivi nitaiangalia kamera moja kwa moja.
I want you to know, my mom died 12 years ago.
Nataka ufahamu, mama yangu alifariki miaka 12 iliyopita,
It's been over 25 years since she's prayed for those people.
na nimepita miaka 25 tangu alipokuwa wakiwaombea wale watu.
25 years later,
Miaka 25 baadaye,
almost all of those Hindu families
karibu wale familia zote za majirani wa Kihindu
have given their hearts to Jesus Christ.
wameyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo.
The power of prayer.
Haleluya! Nguvu ya maombi.
You don't worry about those that speak on a high level.
Haujalishi wale wanaongea katika hali ya juu,
God wants you to speak to Him at your level.
Mungu anataka uongee naye katika hali yako hiyo.
Because He just doesn't hear your voice.
Na sio kwamba tu anasikia sauti yako, lakini anauona moyo wako, anajua mawazo yako, anajua unachokihitaji, anajua nafasi yako.
He sees your heart. He knows your mind. He knows what you need. He knows your position. Oh, and I tell you something, my brother and sister.
Na nataka nikuambie kuhusu ndugu yangu, atafanya kitu Mungu kwa maisha yako.
He will do something for you. The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
God says, I will never leave you
Mungu anasema hata kuacha
and I will never forsake you.
wala hata kusahau,
If you seek after God's heart,
ili ukiutafuta moyo wa Mungu
you will never go wanting.
huwezi kupungukiwa.
A relationship with God, that's what you need.
Uhusiano na Mungu, hicho ndio tunachokihitaji.
So you know who you are and you know who God is.
Unajua wewe ni nani na unajua Mungu ni nani,
Now you know you can't hide from Him.
na unajua huwezi kujificha kutoka kwake.
Then talk to Him.
Ongea naye,
Speak to Him.
ongea naye,
Find your moment.
tafuta muda.
It doesn't have to be a long prayer.
Hahitaji maombi marefu.
You don't have to say the same thing over and over again.
Una haja kuongea maneno yale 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 kila siku.
Develop a relationship.
Jenga uhusiano,
Get to know God.
mjue Mungu.
I'm speaking to somebody here today.
Ninaongea na mtu najua,
Just say this prayer. Say, Lord, I give you my heart.
sema maombi yako pamoja na mimi kwamba Bwana, natoa moyo wangu kwako, ninafungua moyo wangu kwako, unanijua Bwana,
I'm going to talk to you. I'm going to open up to you. You know me. And Lord, I know that only you can do things for me.
na Bwana ninajua wewe peke yako ndio unaweza kufanya mambo kwa ajili yangu.
That's prayer.
Hao ni maombi,
It doesn't have to be a long manuscript.
hayahitaji kuwa marefu sana.
I taught my church as I travel around the world and I minister to people all over the world.
Nafundisha kanisa langu jinsi ninavyozunguka duniani na ninavyowahudumia watu duniani, nawaambia kitu kimoja.
I tell them this. I tell them, well, so many of us make time to pray.
Kwa nini watu wengi katikati yetu hatutafuti muda wa kuomba?
We set aside maybe 15 minutes or half an hour in our day to pray.
Tunaweka labda dakika 15 au nusu saa katika siku kuomba,
And that's not a bad thing at all.
na hicho sio kitu kibaya, nadhani ni kizuri.
I think it's good. And if you're doing that, it's great.
Kama unafanya hivyo ni vizuri,
But this is what I told people.
lakini hiki ndicho ambacho nawaambia watu.
I would rather you speak to God
Ni kwa heri ongee na Mungu
100 times a day for 2 seconds.
mara 100 kwa siku. Kila unapoongea unatumia dakika 2, sekunde 2, popote pale ulipo.
2 seconds. Wherever you are. As you go to the bus stop, look around and say, Lord, what a beautiful day.
Ukienda kupanda daladala, ambia Bwana, hii ni siku nzuri.
That's prayer.
Hao ni maombi.
As you get into the bus, thank you, Father, for bringing me this far.
Unapoingia kwenye basi, asante Mungu kwa kuingiza kwenye basi hili.
That's prayer.
Hao ni maombi.
Every time you acknowledge the presence of God,
Kila unapotambua uwepo wa Mungu, au unamuinua yeye
whether you're lifting Him up or you're bringing your burdens to Him,
au unampelekea shida zako, ndugu yangu, hayo ni maombi.
my brother and my sister, that's prayer. Every moment when you get off the bus,
Kila wakati unapotoka kwenye basi, asante Yesu kwa safari ya salama, nichukue mbele zaidi.
Lord, thank you for the journey. Take me even further. When you're going to the bank, Lord, I'm going to see my bank manager.
Unapoenda benki, naenda kumuona manager wa benki, mbariki ili anibariki na mimi.
Bless him so that he can bless me. That's a prayer.
Hayo ni maombi.
When you think of somebody and you know that they're sick, straight away, in that 2 seconds, Lord, I remember my friend.
Unapofikiria juu ya mtu fulani na unajua kwamba ni mgonjwa, moja kwa moja katika hizo dakika sekunde 2, Bwana, namkumbuka rafiki yangu,
Touch him right now where he is.
umguse pale alipo.
That's prayer.
Hayo ni maombi.
I would rather you speak to God all day
Ni heri uongee na Mungu siku nzima
than just to find 10 minutes in the end of the day just to talk to Him.
kuliko ukae utafute dakika 20 mwisho wa siku eti ndio unaomba.
I know Jesus said that have your closet moments.
Najua Yesu alisema uwe na muda maalum.
Now, the closet moments are important, where you take the Word of God and you open and you study through the Word, where the Holy Spirit connects with you, where you can have your one-on-one with God.
Huo muda ni muhimu, ambapo unachukua neno la Mungu na unasoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu anakuunganisha, na unaweza kuwa wewe na Mungu kitu kimoja.
Those are important times.
Hizo nyakati ni muhimu,
But what gets you to get to that point
lakini kinachokufikisha kwenye hatua hiyo
is your relationship with Jesus Christ.
ni uhusiano wako na Bwana Yesu.
If you could do your one-liners,
Kama unaweza kufanya wajibu wako sentensi 2 tu wakati wote,
your 2 sentences, all the time, you would find that you'll spend your day worshiping Him.
unajikuta umetumia siku yako yote ukimwabudu yeye.
You'll spend your day speaking to Him more than anybody else.
Unatumia siku yako ukiongea na yeye zaidi kuliko watu wengine wote.
You'll spend your day blessing others by you talking to God.
Unakuta unatumia siku yako ukiwabariki wengine kwa wewe kuongea na Mungu.
Prayer is talking to God.
Maombi ni kuongea na Mungu, ni kupeleka shida zako kwa Mungu, ni kupeleka sifa zako kwa Mungu, unapeleka hali zako kwa Mungu.
It's taking your burdens to Him. It's taking your praises to Him. Taking your situation to Him. Not like He doesn't know.
Sio kwamba hajui, anajua kila kitu, lakini anataka asikie sauti yako.
He knows everything. But He just wants to hear you talk. Why?
Kwa nini?
Because you got a relationship with him.
Kwa sababu anataka uhusiano na wewe.
Two friends meet each other, and they stand and they talk.
Marafiki wanapokutana pamoja na wanasimama na wanaongea, unafanyaje?
How are you doing? I'm doing well.
Unaendelea vizuri?
Did you hear about our soccer team?
Ulisikia juu ya timu yetu Simba wamefanya vizuri, na wanaongea juu ya mambo haya, inakaa rahisi.
Simba, they did so well. You see, we talk about these things. It comes easy. Ah, you can talk to God just like that.
Unaweza ukaongea na Mungu,
Oh, you can talk to him.
unaweza ukaongea naye.
Now let's go back to the scripture that we read.
Hebu turudi kwenye maandiko tuliyoyasoma.
The key word in this whole of the scripture
Mambo muhimu katika maandiko haya yote
is our reference to God.
ni juu ya msisitizo wa kumrudia Mungu.
Jesus says that we refer to God
Yesu alisema tunamwelekea Mungu kama Baba,
as our Father. As our Father.
kama Baba.
Do you know how close that is?
Unajua jinsi ilivyo karibu hiyo, ni baba yako.
That's your Father. That means that you are his child.
Ina maana wewe ni mtoto wake.
That's what it means.
Hiyo ndio maana yake.
If you're going to refer to him as my Father,
Unapomwelekea yeye kama baba yangu,
then you are his son or his daughter.
wewe ni mwanawe au binti yake.
That's what it means.
Hiyo ndio maana yake.
That's the connection.
Huo ni muunganiko, huo ni uhusiano.
That's relationship. You are his son and you are his daughter.
Wewe ni mwanaye, wewe ni binti yake.
And he's saying, speak to me, my son.
Ndio nasema ongea na mimi kama baba, ongea na mimi mwanangu, ongea na mimi binti yangu.
Speak to me, my daughter. Speak to me. Why does God want you to speak to him?
Kwa nini Mungu anataka ongea na yeye?
We receive our miracle
Tunapokea miujiza yetu kupitia maombi kwa imani.
through prayer by faith. Are you listening to me?
Unanisikia?
Faith.
Imani
It is faith that drives you.
ni imani ambayo inatupeleka kwenye mahusiano na Mungu.
Remember, I said you got to believe in God.
Kumbuka nimekwambia lazima umwamini Mungu.
Believe that he exists.
Uamini kwamba yupo.
Believe who he is, the Lord Jesus Christ.
Uamini kwamba yeye ni nani? Yeye ni Yesu Kristo.
And when you put your faith in him, I'm reminded of this woman.
Unapoweka imani yako kwa Yesu Kristo. Nakumbuka juu ya mwanamke huyu.
The doctors gave up on her.
Bwana, madaktari walikata tamaa.
Yes, they gave up on her. They said nothing they can do for her.
Wakakata tamaa wakasema hatuwezi kufanya kitu.
For 12 years, she spent all her money.
Miaka 12 alitumia pesa zake zote.
12 years.
Miaka 12 hakuweza kufanikiwa.
Still never got better. In fact, she was an outcast in her society.
Alikuwa amekataliwa katika jamii kwa mujibu wa taifa la Kiebrania.
According to Hebrew culture, because of her sickness, she couldn't cook.
Kwa sababu ya ugonjwa wake alikuwa hawezi kupika, alikuwa hawezi kuwa na mwanamume,
She couldn't sleep with her husband. She couldn't share the same seat with any one of them.
hawezi kukaa kwenye kiti kimoja na watu wengine, hawezi kugusa chochote jikoni.
She couldn't touch anything in the kitchen. She had to sit in one room because of her condition.
Inabidi awekwe sehemu ya kwake peke yake kwa sababu ya hali yake.
She couldn't do that according to the culture.
Alikuwa hawezi kugusa vitu vya watu wengine.
So she was an outcast in her own home.
Alikuwa amekataliwa katika nyumbani kwao.
And then she heard that there was a man coming to a street,
Na akasikia kwamba kuna Yesu anakuja katika mtaa,
a preacher, a preacher who heals people.
mhubiri ambaye huwa anaponya watu.
But she couldn't approach him directly.
Lakini kwa hali yake alikuwa hawezi kumfuata moja kwa moja.
She couldn't, because they wouldn't allow her outside of her house.
Alikuwa hawezi kwa sababu utamaduni wao haukumruhusu atoke nyumbani.
But she was desperate.
Lakini alikuwa amekata tamaa mno,
And desperation drove her to do something
na hali yake ilimfanya lazima afanye kitu kutoka kwenye hali ile ya kawaida.
out of the ordinary. Desperation
Alikuwa amekata tamaa,
made her do something different.
ilimfanya afanye kitu cha ziada.
Desperation
Ilimbidi afanye kitu cha ziada.
made her trust in God.
Alibidi amtrust, amwamini Mungu kwa sababu ya hali yake ilivyokuwa.
Desperation. I'm speaking to somebody here today.
Nataka kuongea na mtu leo,
You are in a desperate situation.
uko katika hali ngumu sana.
I want you to lift your face towards the heavens.
Nataka uinue imani yako umwelekee Mungu.
The Bible says that's where your help comes from.
Hapo ndipo tumaini lako lilipo.
Look up and say, Lord, bless me.
Angalia juu, mwambie Bwana nibariki.
Lord, I've let you down.
Bwana nimekuangusha mara nyingi, naomba unisamehe, naomba nipe nafasi nyingine, unirehemu
Forgive me. Give me a chance. Have mercy on me and change my situation.
na badilisha hali yangu.
I'm telling you, give God a chance today and he will change your situation.
Mpe Mungu nafasi na atabadilisha hali yako.
It's prayer.
Maombi.
But in order to do that, you must believe.
Lakini ili uweze kufanya hayo, lazima uamini, lazima uwe na imani, lazima ujue kwamba Mungu anaweza kufanya kwa ajili yako.
You must have faith. You must know that God can do it for you. This woman sat in her house as a prisoner, and she knew she wasn't allowed in public
Huyu mwanamke alikaa nyumbani kama mfungwa, na alijua haruhusiwi kwenda kwa sehemu ya watu kwa mujibu wa taratibu za,
according to the law of the land. But she was desperate to get to Jesus.
na alikuwa hawezi kwenda kwa Yesu.
Oh, today we can get to him so easy.
Leo tunaweza kumkaribia Yesu rahisi sana.
You and I know as we stand here today that he's right here with us.
Mimi nafahamu yuko katikati yetu.
The Holy Spirit is connecting us.
Roho Mtakatifu anatuunganisha.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa.
Oh, there's a beautiful song. You must check it out.
Yeah.
It's called Jesus is in the Room.
Kuna wimbo mzuri ambao unasema Yesu uko kwenye chumba, yuko mahali hapa.
He's in the room. Oh, I'm telling you today, wherever you are right now, Jesus is there with you.
Nataka nikwambie leo, popote pale ulipo, Yesu yuko hapo.
As you listen to our voices, I want you to know that we carry an anointing.
Jinsi unavyotusikiliza, na nataka ujue kwamba unabeba upako, na sauti zetu zinabeba huo upako uje kwako popote ulipo.
Our voice pushes that anointing into your homes, into your cars, wherever you are. You are blessed.
Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa,
You are blessed. You are anointed to be blessed.
umebarikiwa, umepakwa mafuta popote pale ulipo.
Whatever your situation, the promise of God says that He can touch you and that He will set you free.
Ahadi za Mungu zinasema anaweza kukugusa na atakuweka huru.
You're going to be desperate today.
Wewe unaweza kufanikiwa.
Desperate today to hold on to the living God, the one that loves you and that cares for you.
Unaweza kuwa umekata tamaa leo. Hebu mkamate Mungu, yeye anayekupenda, ambaye anakujali.
And there she was, this woman, and she could hear the crowd coming towards her house.
Na pale mwanamke alipokuwa, alikuwa akisikia sauti ya watu wengi.
She knew salvation stood in that crowd.
Alijua kwamba wokovu uko katikati ya kundi lile,
She knew her only hope was in the midst of that crowd.
na alijua tumaini lake liko katikati ya kundi lile la watu.
She knew the divine healer was in that crowd.
Alikuwa anajua mponyaji yuko katikati ya kundi lile, na alikuwa anajua anahitaji kumfikia mponyaji.
And she needed to get to him. Well, you see, she didn't know how to pray.
Alikuwa hajui namna ya kuomba, alikuwa hafahamu ya mambo.
She didn't know these things. We know that today.
Leo tunajua jinsi ya kuomba, tunajua tunaweza kalitia jina la Yesu mahali popote, wakati wowote, na yuko pamoja na sisi.
We know that we can call on the name of God anytime and anywhere, and He's there with us. But Jesus was walking on the earth, and she needed to get to him.
Lakini Yesu alipokuwa akitembea hapa duniani, yule mwanamke alikuwa anahitaji kwenda kwa Yesu,
And so she put the cloth over her face so only her eyes could be seen.
akajifunika uso mzima, akabakisha macho.
She leaned over so nobody could recognize her.
Aliinama ili watu wasimtambue,
And she slipped out of the house.
na akatoka kwenye nyumba taratibu,
She hides in the crowd.
na akajificha katikati ya kundi kubwa la watu.
But she was scared to go right in front of Jesus.
Lakini alikuwa anaogopa kwenda mbele ya Yesu,
And her faith told her this.
na imani ikamwambia,
When she believed in the power of Jesus Christ,
na alipoiamini nguvu ya Yesu Kristo,
and she said, if I could only touch the hem of his garment, right on the ground, if I could only get there,
na akasema moyoni mwake, kama nikigusa tu pindo la nguo yake, nikigusa pindo la nguo yake, kama nikigusa tu pindo la nguo yake, najua nitaponywa,
I know that I will be made every whit whole.
najua nitaponywa.
I don't know how she came to that realization,
Mimi sijui alifahamuje hayo yote,
but I can tell you that it was a form of prayer
lakini hayo yalikuwa ndio maombi yake
based on a desperation and recognizing the hope of glory,
kutokana na hali aliyokuwa nayo, na alikuwa na tumaini la utukufu.
recognizing who Christ was.
Alikuwa anamtambua Yesu ni nani.
And she said, if I could just touch, I know I'll be healed.
Akasema, nikiligusa nitapona.
Listen, I'm speaking to somebody here today.
Ninaongea na mtu fulani leo,
Just raise that hand towards the heavens.
naomba unyanyue mkono wako juu mbinguni, mwamini Mungu
Trust God, and He will touch you right now wherever you are.
na atakugusa pale ulipo.
Just look up and say, Lord, bless me.
Hebu angalia juu na kusema, Bwana nibariki.
That's your prayer.
Hayo ni maombi yako.
Say, Lord, heal me.
Sema, Bwana niponye.
That's your prayer.
Hayo ndio maombi yako.
Say, Lord, give me an opportunity of breakthrough in my life.
Mwambie Bwana nipe fursa ya mpenyo.
That's your prayer.
Hayo ni maombi yako.
Lord, I have this addiction. Give me the strength to get away from it.
Bwana, mimi ni mlevi wa hiki na kile, na nipe nguvu ya kutoka kwenye hiyo hali.
That's your prayer.
Hayo ni maombi yako.
Oh, I'm telling you, prayer is more than just words.
Maombi ni zaidi ya maneno,
It's about relationship.
inahusu uhusiano.
This woman had to go low.
Mwanamke huyu aliyekwenda chini, ilibidi apite chini ya udongo.
She had to get down on the dusty ground. Listen to me today.
Nisikilize leo,
You got to get to that point in your life
Lakini lazima ufikie mahali katika maisha yako
when there's nobody else but Jesus.
wakati hakuna mtu mwingine isipokuwa Yesu tu.
You got to come to that realization that only Jesus can help you.
Ukifika katika hatua hiyo kwamba Yesu pekee ndio anaweza kukusaidia
And then let your desperation set in.
na atafikisha hatima yako.
Your need for him to set in.
Utapata mahitaji yako kwake
And then develop a relationship with God.
na kujenga uhusiano wako na Mungu.
Talk to him all the time.
Ongea na yeye kila wakati.
Speak to him like you speak to a friend.
Ongea naye kama unaongea na rafiki yako.
You don't have to be formal.
Hauhitaji kuwa na fursa maalum.
You just have to be respectful.
Unataka kuwa na heshima tu mbele zake,
And you recognize the glory of heaven.
na unautambua utukufu wa mbinguni,
And that's what prayer would do for you.
na hicho ndicho maombi yanaweza kufanya kwako.
You don't only pray when you need something.
Huhitaji kuomba tu wakati unahitaji,
You can pray when you don't need anything.
na unaweza ukaomba hata kama huhitaji chochote kile.
There are many times in my life I speak to heaven.
Kuna sehemu mbalimbali katika maisha yangu naongea na Mungu, si kwa sababu nahitaji chochote, kwa sababu namshukuru.
It's not because I don't need anything. It's because I'm thanking him. Thank you, Lord, for this, and thank you, Lord, for that.
Namshukuru Mungu kwa hili, na kushukuru Mungu kwa hiki, na kushukuru kwa kunifanyia hiki.
Thank you for doing this for me. I acknowledge him in everything that happens to me.
Ninamtambua katika kila kitu kinachotokea katika maisha yangu.
I acknowledge God. My actions
Ninamtambua Mungu. Matendo yangu ni maombi yangu.
is my prayer. You see, there are many people, they don't see a Bible in my hand.
Kuna watu wengi hawaoni Biblia mkononi mwangu,
They don't see me dressed like a pastor.
hawanioni nikivaa kama mchungaji, lakini wanaponiona mimi
But when they see me, they recognize an anointing that comes on me.
wanatambua upako ulioko juu yangu,
And they recognize a man of God.
na wanatambua huyu ni mtu wa Mungu.
This happened to me many times.
Na hiyo inatokea mara nyingi,
And if you ask pastors, they'll all tell you the same thing.
na ukiwauliza wachungaji wengi watakwambia kitu hicho hicho.
Why? It's because when you have a relationship with God,
Kwa nini? Ni kwa sababu una uhusiano na Mungu.
it covers you with an anointing.
Uhusiano ule unakuzunguka na upako, inakuzunguka na matumaini.
It covers you with hope. And to have that relationship, you need to talk.
Na unapokuwa na matumaini hayo, unahitaji kuongea.
And sometimes you need to do. There are things that you have to do.
Kuna vitu ambavyo lazima ufanye.
Go to church.
Nenda kanisani,
Connect with your man of God.
jiunganishe na mtumishi wa Mungu,
Be obedient to the set man of your church.
mtii mtumishi wa Mungu kanisani kwako, mheshimu,
Respect. And then look for every opportunity
na tafuta kila fursa
to connect with the family of God.
kujiunganisha na watoto wa Mungu kanisani.
And if you are not going to church, and if this message has changed your mind,
Na kama huendi kanisani, na kama ujumbe huu umebadilisha mawazo yako,
there is somebody you can connect.
unaweza kujiunganisha na mtu fulani.
You can connect the set man of this house,
Unaweza kujiunganisha na mtumishi wa Mungu Bishop DM Manasseh,
Bishop Manasseh, and you can pick up your phone
na unaweza kuchukua simu,
and you can speak to him.
unaweza ukaongea na yeye,
Tell him that I've heard some things and I want to connect.
mwambie nimesikia ujumbe katika TV ya Hebron na mimi nataka kujiunganisha na nyinyi,
I want to connect to God through you.
nataka nijiunganishe na Mungu kupitia nyinyi.
And he will be excited.
Naye atafurahia sana,
He will be happy.
atakuwa na furaha kuu,
He would go out of his way
atafanya linalowezekana kukutana na wewe na kuomba na wewe, kwa sababu anajua
to meet with you and to pray with you, because he knows, oh, this wonderful man of God knows the power of connection,
watu hawa wa Mungu wanafahamu nguvu ya uhusiano na Mungu, nguvu ya maombi.
the power of prayer. And I know that when you do that,
Na najua unapofanya hivyo
your life will change.
maisha yako yatabadilika,
Oh, your life will change.
maisha yako yote yatabadilika,
And there was this woman,
kama ilivyokuwa kwa mwanamke huyu.
went on her knees,
Alikwenda kwenye magoti yake,
and she squeezed to the legs of all the people,
akaenda kwenye miguu ya watu wote pale,
desperate
na kwa juhudi kubwa
to touch the hem of the garment of the divine healer.
akagusa upindo wa vazi la Yesu.
My brothers and my sisters, that is prayer.
Ndugu zangu, hiyo ni maombi.
That is prayer.
Hayo ni maombi.
That is connecting with God.
Hiyo ni kuungana na Mungu.
When you call on his name,
Unapoliita jina lake,
when your heart is in tune with heaven,
moyo wako unapokuwa umeelekea mbinguni,
the Bible says an anointing is released
Biblia inasema upako wa Mungu unaachiwa na Na unakufunika na inafunika hali yako.
and it covers you And it covers your situation. And how do I know that?
Najuaje hayo?
Because when she touched the hem of his garment,
Kwa sababu alipogusa pindo la vazi la Yesu,
the Bible says an anointing left Christ
Biblia inasema upako ulimtoka Yesu na ukamwingia yule mwanamke na akaponywa.
and got into this woman. And she was made whole. And Jesus said, who touched me?
Na Yesu akasema, nani amenigusa?
And his disciples said, there's so many people around you.
Wanafunzi wake akamwambia, Bwana, kuna watu wengi wanakuzunguka,
Everybody is touching you. How do you know about this touch?
unajuaje juu ya kuguso huu?
He reckoned because the anointing left me.
Akasema, nguvu imenitoka.
And that's what happens whenever you speak to God as your Father.
Na hicho ndicho ambacho kimetokea. Unapoongea na Mungu kama baba yako, unapojiunganisha na Mungu,
Whenever you connect with Him, the anointing of heaven descends over you and leads you.
mafuta ya Mungu ya upako yanashuka juu yako na yanakuongoza.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
When you have a relationship,
Unapokuwa na mahusiano,
you won't pray and babble like Jesus said here in the Bible.
huwezi kuomba kwa kupayuka payuka.
When you learn to have a relationship, you will know how to forgive one another.
Unapojifunza kuwa na mahusiano, unajua jinsi ya kumsamehe mtu, kwa sababu Mungu amekusamehe pia.
Because God's forgiven you. You will know how to forgive somebody.
Utajua jinsi ya kumsamehe mtu
Because you connect with Him daily.
kwa sababu unajiunganisha na yeye kila siku.
You will know how to love one another, how to embrace each other, how to handle your arguments.
Utajua jinsi ya kupenda, jinsi ya kumkumbatia ndugu yako, jinsi ya kuzungumza mbele za watu,
All because of your relationship with Jesus Christ.
kwa sababu ya uhusiano wako na Yesu Kristo.
Oh, just a simple relationship.
Uhusiano rahisi,
A simple relationship that you can talk to Him anytime.
uhusiano rahisi. Unaweza kuongea naye wakati wowote.
It changes your life.
Inabadilisha maisha yako, inabadilisha wewe ulivyo.
It changes who you are. You don't get angry that often.
Huwi na hasira, na hata kama ukiwa na hasira unajua namna ya kuifanya.
And even when you do get angry, you know how to handle it. Do you know why?
Unajua kwa sababu gani?
Because you're a child of God.
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu,
He never leaves you.
hawezi kukuacha.
You know, that's one thing I enjoy the most.
Najua hicho ni kitu kimoja ambacho anakifurahia sana.
When I'm happy, when I'm sad, when I'm disappointed, when I'm energetic, I am still excited that I can talk to Him because I stay the same.
Ninapokuwa nimefurahi, ninapokuwa na huzuni, ninapokuwa nimekata tamaa, ninapokuwa na nguvu sana, bado nasisimka, naweza nikaongea naye kwa sababu niko yule yule.
There's some situations I can't change.
Kuna mambo ambayo siwezi kuyabadilisha,
And so when I talk to God about it, and He doesn't change it,
lakini naongea na Mungu juu ya mambo hayo, na hata kama habadilishi, ndio nafanyaje?
you know what I do? I reckon, Lord, have your way.
Nikamwambia Bwana, mapenzi yako yatimie.
I don't know your purpose, but whatever it is, I know that it's going to be good for me.
Mimi sijui makusudi yako, lakini vyovyote ilivyo, lakini najua kwamba inaweza kuwa nzuri kwangu.
There are things we may not like,
Kuna mambo ambayo
and God will allow it to happen because He's always teaching us.
Mungu anaweza akaruhusu yatokee, na kwa sababu ya kila siku anatufundisha.
So, my brothers and sisters, I pray that we have encouraged you.
Kwa hiyo ndugu zangu, na ni maombi yangu kwamba tumekutia moyo,
Don't be scared.
usiogope, usiwe na wasiwasi.
Don't be frightened. If somebody calls you to pray, you just speak as if you're speaking to your friend.
Mtu akikuambia omba, omba kama vile unaomba na rafiki yako.
Just be easy.
Ni rahisi sana.
Don't look for high words and for theological
Usitafute maneno makubwa ya kithiolojia, maneno magumu magumu.
phrases. Don't worry about all those things.
Usiwe na wasiwasi ya maneno hayo.
God will listen to an earnest prayer.
Mungu atasikiliza maombi kutoka kwenye moyo wako, maombi rahisi kutoka kwenye moyo wako.
A simple prayer. Remember my mom.
Kumbuka mama yangu
She couldn't speak. You would never understand her.
alikuwa hawezi kuongea vizuri, lakini Mungu alikuwa anamuelewa na alikuwa anajibu maombi yake.
But God did. And He answers those prayers when it comes from the heart. So today, I want to pray for you.
Leo nataka nikuombee.
It's a prayer from a man who knows what it's like to feel everything that anybody could ever feel.
Ni maombi ya mtu ambaye anajua jinsi ambavyo mtu anaweza akajisikia katika maisha yake.
I being poor and disappointed with so many things.
Nimekuwa maskini na nimekatishwa tamaa katika mambo mengi pia,
But I know that I put my trust in God.
lakini kuna watu ambao wanaweza kumwamini Mungu.
I know that God that blessed me and you
Najua Mungu ambaye amenibariki mimi anaweza kukubariki wewe, atakubariki na wewe pia.
will bless you. So we're going to reach out right now.
Kwa hiyo nataka nikuombee sasa.
Wherever you are, you can reach out
Unaweza kuonyesha mkono wako, napokea baraka hizi.
and just accept this blessing. Father, I come to you in the mighty name of Jesus.
Baba, nakuja kwako katika jina la Yesu Kristo
I thank you for these precious moments that we could speak to your children through the airwaves.
na kushukuru kwa ajili ya muda huu ya kwamba tunaweza tukaongea na watoto wako kupitia mawimbi haya.
And Father, we speak a blessing, a prophetic word over your children today.
Na Baba, tunatamka baraka, tunaongea maneno ya kinabii juu ya watoto wako.
I pray, Lord, that their hope will come into their hearts.
Naomba matumaini yaje katika mioyo yao.
I pray, Father, that they will find the joy of the relationship with you,
Naomba Bwana wapate furaha ya uhusiano wa wewe na wao.
that they will learn to speak with you no matter what this situation is.
Watajifunza kuomba na wewe.
So I bless them today, their families, their households, in the mighty name of Jesus.
Kwa nawabariki leo familia zao, nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo.
Amen and amen.
Amen and amen.
God bless you.
Mungu akubariki.